Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala ba'd a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu ssalata wa atau zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytikal muharram rabbana liyuqimu ssalata al-aya. Wa qala alayhi salatu wassalam, ara'aytum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat hal yabqa min daranihi shay'un fadhalika mithlu salawat al-khams yamhu Allah bihinna al-khataya, au kama qala alayhi salatu wassalam. Wa qala aidan inna awwala ma yuhasabu bil abdi yawm al-qiyamati min amalihi as-salah fa in saluhat saluha sairu amalihi wa in fasadat fasada sairu amalihi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kabla siingia ndani ya maudhui, mwanzo ni kuwashukuru nyote maratibu wa msikiti huu na dhahini mmezoiweka na mwamko hunu nyote kwa jumla, wakiweko wale viongozi wenu wanaoongoza, maimamu, msimamizi wa msikiti ndugu yangu Fahad na wazee wetu wengine wa msikiti huu wote wanaongoza. Mungu awajaze kheri, awalipe kwa mwamko hunu mwema mlizoweka na awakithirishe mfano wenu, na ni mwamko mzuri mwema ambao utaleta natija yake hapa hapa katika ulimwengu na kesho akhira. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja huko katika baadhi ya nyumba za wake zake ikamshukia hii aya, wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta. Aya eleza Mtume Muhammad mtukufu wa daraja, isubirishe nafsi yako pamoja na wale wanamuomba Mwenyezi Mungu asubuhi na mapema na jioni, na ito lako lisiwakii lisiwaruke hao, wewe uangalie hao tu. Wala ta'du ainaka anhum turidu zinata alhayati dunya, ukawaruka hao ukawaangalia wengine kukusudia dunia. Sasa Mtume kama kawa hawayui hawa watu ni watu gani ambao yeye ameamrishwa asubiri na wao akae nao, akatoka nyumbani kwake akawazangia, lakini mwisho akaenda msikitini. Hapa ndio mahali shahid, mahala nitakapokueleza fadhila ya hiki kikao. Akaenda msikitini akawaona watu dhahiri yao, dhahiri ukiwaangalia watu duni, manake wenye wananyee za matimtimu, wana ngozi ngumu, wamekosa hata mafuta, Ya kupaka zile ngozi zao zipate kulainika. Kuna mwenye nguo moja, nguo mbili. Hadithi ikaeleza namna hiyo. Madhari yao hayatishi, utaona kama si watu muhimu, lakini ule umuhimu, kumbe wana umuhimu sana mbele ya Mwenyezi Mungu, kiasi Mwenyezi Mungu akamwamrisha Mtume atoke awazingie hawa watu na aketi pamoja nao. Mtume saw salam alipowapata hawa watu akana, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu ambao amejaala fi ummati man umirtu an asbira nafsi maahu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambao katika umati wangu wamejalia watu ambao mimi nimeamrishwa niisubirishe nafsi yangu pamoja na wao. Hii hadithi, hii aya na maelezo yake yote yatuhimiza kuhusu umuhimu wa kukaa katika jalsa kama hizi, na ziko hadithi nyingi. Miongoni mwao Mtume amenena, idha marartum biriyadhil janna fartau, qila wama riyadhul jannati ya Rasulullah, qala hilaku dhikri. Mtume anena mkipita katika mabustani ya pepo. Masahaba hawakuelewa hili, wakamuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu, mabustani ya pepo ni yapi? Akamwambia zikao za dhikri, zikao za kutaiwa Mungu, huwa zikao zitukufu sana. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini safari moja, akaona maswahaba wamekaa na kwa ile tawajuhi na kuketi kwa umakinifu wale maswahaba hawakuhisi ameingia nani. Mtume akaa taratibu mpaka akawakurubia, akawauliza ma ajlasakum, nyinyi hapa mmeketi kwa sababu ya jambo gani? Wakanena jalasna nadhkurullah, sisi tumekaa kwa sababu ya kumtaja Mwenyezi Mungu, na sababu nyingine twakumbuka yule neema na ihsana aliyotufanyia Mwenyezi Mungu, anhadana lilislam, kwa kuwa sisi ametuongoza katika Uislamu. Mtume akamwambia, apani kwa Mwenyezi Mungu, ma ajlasakum illa dhaka, apani kwa Mwenyezi Mungu nyamuketi isipokuwa jambo hilo. Akamwambia, ya Rasulullah, twapa kwa Mwenyezi Mungu sisi hatukukaa kwa sababu nyingine ila ni hiyo tu. Akawapisha kama mara tatu, kisha akamwambia, mimi sikuwapisha amini kama na watuhumu nyinyi si wa kweli, lakini atani atin min kibali rabbi, amenijia mimi mwenye kunijia katika upande wa Mola wangu kunieleza anna Allaha yubahi bikumul malaika, Mwenyezi Mungu aifakhirisha na nyinyi mbele za malaika. Awaambia malaika, angalia waja wangu wamekaa kwa sababu ya kunitaja mimi tu. Kwa hivyo vikao kama hivi, kitu muhimu sana ataka kusahihisha nia kwanza, tuondoshe zile fikra ya kuwa mtu endao darasani kupitisha kipindi. Katika darsa na zikao za adhkari hupitishi kipindi, kipindi ndio mahala pake. Au tukifika katika mwezi wa Ramadhani, watu wamezoea wata niande darsa ya dhuhuri, wakati utapita, nikitoka darsa ya dhuhuri saa 9 nitaswalia alasri, mara kadhaa nitahudhuria darsa fulani, wakati utapita, nikimaliza darsa magharibi tena wakati utakuwa kunipitia. La, wakati haukupita.
Aisha atoe sadaka. Aliporudi kumwambia Aisha, umemtoa ule mbuzi? Na naye Rasulullah, mimi nimeitoa nyama yote na nimebakisha hiki kitwa. Nimeitoa nyama yote, nyama yote ameitoa na akawa amebakisha kitwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, umebakisha nyama yote na kichwa ndio umekitoa. Ile kitu ambacho kwamba mtu ametanguliza akhira hakukitoa, hakikutoka, hakikupita patupu. Ma indakum yanfadu, kile mlionacho nyinyi ndio kitatoweka, kitamalizika. Wa ma inda Allahi baqi, na kile mtu ambao amekitanguliza kwa Mola wake ndicho chenye kusalia. Na mfano mwingine, kuna shekhe katika mashehe zetu hapa kwetu Amu, nimesikia alikuwa mwenye Badawi ule msikiti wa Rodha, kuna mwenyewe ule msikiti wa Rodha katika masharifu wa Hussein, kidogo akawa ule msikiti umekoma, na alipopita mwenye akauliza, mbona msikiti umekoma? Akanena mwenye msikiti humaliza nyumba yake. Akapeka habari, mwambieni amalize, amalize, hii ndio nyumba yake. Na sasa ukipeleleza wote wale walokufa, ikiwa ni mtu amejenga msikiti, ndio msikiti ndio wake mpaka sasa. Msikiti haurithiwi. Chako kile ambacho kwamba nyumba yako ile ulimwenguni, ukifa ile nyumba huwa ni ya mawarithi zako, si yako tena. Siku ile ukifa tu patatolewa senti za madeni, na ikiwa kuna matanga senti 500 zitatolewa, basi kibaki hicho si chako. Ukiwa una ziana zako, za ziana zako, mkeo pia una fungu na kula mwenye fungu aliyoko hai, si chako. Lakini ikiwa wewe umefanya, umejenga msikiti, umefukua kisima, umejenga madrasa, zile itakuwa ni zako. Na kuandishiwa haya maneno haswa katika mlango wa pepo. Katika Mtume swalla salam kutembea, aliona katika mlango mmoja kumeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mazungumzo yaliofuatia, ma kaddamna wajadna, yale tumezoyatanguliza mbele ya Mola wetu tumeyapata. Wama akalna rabihna, na tuliyokula tumefaidika nayo, si kwa umekula umefaidika nayo. Wama akharna khasirna, yale tuliyowakisha akiba tumehasirika nayo. Kwa hivyo tuwe wakevu, tulenge mbali, tuateni ile kufikiria ile kesho ya hapa. Kesho ya hapa si yangu mimi wala si yako. Safari moya palifariki mtu sehemu moya safarini, akainuka muadhin, "Assalamu alaikum maashar almuslimin, hapa leo alasiri patakuwa pana mazishi, ndugu yetu hapa jirani fariki, kwa hivyo inshallah tuhudhurie kwa pamoja." Ilipofika alasiri, kulionekana jeneza mbili. Waislamu wakaulizana, ile mwani ile tutangaziwa, ile ya pili ni ya nani? Wakajibiwa, ile ya pili ni ya ule mtangazaji, ndio alifariki naye. Sasa jeneza zimekuwa ngapi? Mbili. Kesho hatukuambiwa tufikirie kesho ya hapa. Waltandhur nafsun Madha taksibu ghada, nafsi ifikirie itatumani kwa kesho, kesho ambao siku yake moya, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma taudun. Tufikirie kesho ambao kwamba siku yake moya si masaa 24, ni nyaka 1000 katika zile mnazozihesabu. Hesabuni siku moja, mbili, tatu, nne, tano katika siku za ulimwengu, mimma taudun, mpaka zisikilie siku 1000, na nusu siku miaka 500, robo siku miaka 25. Ikiwa mtu amekufa hana amali, hakutanguliza chochote, maana kuwetwa duniani ni jambo gani? Madhumuni ya wanadamu kuwetwa hapa katika ulimwengu sute ni kutayarisha akhira, na akhira si maneno, ni matendo, yakiwemo pia maneno fulani pia ni katika amali pia. Aya ya mwisho iliyoteremka katika Qur'ani, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Hiyo ni aya ya mwisho kuteremka katika Qur'ani, hakukuteremka tena wahi. Hakuna aya iliyoteremka tena baada ya hapo ambao Mwenyezi Mungu anena, icheni siku ambao nyinyi nyote mtarudi kwa Mwenyezi Mungu. Sisi sote tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa atakuwa kutabakia nini hapa katika ulimwengu? Kutakuwa ulimwengu wote hakuna tena. Asiikuwe mtu hapa kwa una kitu, hakuna mwenye nacho. Inna nahnu narithul ardha wa man alaiha, Mwenyezi Mungu anena sisi ndio warithi wa ardhi na ziliomo katika ardhi. Wa ilaina turjaun, na kwetu sisi watu wote watarudi, sote tutarudi kwake. Na katika kurudi kwa Mwenyezi Mungu si bure, kutakuwa kuna kundi mbili tu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kundi moja litakuwa upande wa motoni na upande moja, kundi moja litakuwa kwa upande wa peponi. Tumuomba Mwenyezi Mungu atulinde na moto, atutie katika pepo. Semani amin. Lakini kutiwa peponi ni matendo, na katika matendo baada ya kupiga shahada hakuna inayofuatia kwa utukufu kama mfano wa swala. Katika ile aya ya kwanza niliyoisoma, Mwenyezi Mungu anena wale ambao tutawamakinisha kukaa katika ardhi, wana amani, wapata chakula kwa sahali, wana afia. Kula ile sababu ya kumakinishwa wanayo, hula yeye na vijana zake, siku ikapita kwa uzuri kabisa. Aqamu salata, lengo atakana wasimamishe swala la kwanza. La pili watoe zaka. La tatu waamrishe mema na kukataza mabaya, waamaru bilmarufi wanahau anil munkar, walillahi aqibatul umur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ayuwao mwisho wa mambo. Ikiwa wewe utaamrisha mema na ukataza mabaya, basi usilazimishe kufaulu. Kufaulu na kutokufaulu aiwao Mwenyezi Mungu, akibatul umur. Mwenyezi Mungu ndio aiwao akiba ya mambo. Vya kazi yako ni kufanya tu. Na kuna maneno yamezungumzwa katika upande wa mtu akiwasimama katika kuamrisha mema na kukataza mabaya, man yastajilu natija yahduthu lahu ahadu amrain imma alyasu wa imma alujbu.
Mtu ambao afanya bidii ya dini ataka haraka natija itokee, mambo mawili yatamtokea. Ataka natija itokee haraka, mambo mawili yatamtokea. Akiona kutokee natija atakata tamaa, akiona amefaulu kwa haraka atajiona. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu akanena katika hilo jambo la mwisho la kuamrisha mema kukataza mabaya, walillahi aqibatul umur. Kwa hivyo swala ndio amali muhimu sana, ndio ya kwanza itakayokuhesabiwa siku ya Kiyama. Fa in saluhat, ikisulihi, basi amali nyingine zote zitaswilihi. Na swala ikiwa haikuswaliwa sawa sawa, amali nyingine zote zitafeli. Kwa hivyo hatukuamrishwa kuswali tu peke yake. Swala kwanza, kuna udhu kabla ya swala, na kabla udhu kuna namna mtu kuwaelewe namna kuitahirisha na hadathi ndogo na hadathi kubwa, choo na mkoyo. Na kabla ya hapo kuna mambo, kuna jambo linalotokea kama kuweza kuiua mtu kuoga janaba. Na janaba ni mambo mawili, mtu atie nia kwamba aoge janaba, wataamimu jamia albadani bilmai, na kueneza mwili mzima ueneze kwa mai. Si lazima uoge birika nzima. Kilichoelezwa kwamba mwili wako wote ueneze kwa mai. Kuna sehemu wakati wa kuoga mpaka mai uyakusudie kuyapeka. Kuna mwenye matumbo ya kitambi, tumbo lake ni kubwa, kisa lina kitambi, basi mpaka alifungue na mai ayapeke katika kitovu, katika tundu za pua, tundu za masikio hizi. Na kabla ya kula kitu, kabla ya kuoga, mtu atakakojoe, mtu amestarehe na mke wake au amelala akatokwa na janaba, kitu cha kwanza akaenda choni, kabla ya kuoga akojoe. Kuna matono ya manii yamebakia katika dhakari yako, basi ukikojoa husukumika yale mai yakatoka, akafuata mkojo, kisa ndio uoge. Na kuoga ni uoge kwa mai, ima mai ya kisima, ima mai ya bahari, ima ni maul aini, mai ya chemchemu ya kutoka katika jabali. Kinachotakana ni kwa mai. Maana kunena namna hii ni kuna wengine huoga kwa mai ya sabuni, kabla hayaondoshe ile josho la faradhi, yeye hufanya haraka kuisugua kwa masabuni kisa akaoga. Sasa huwa umeoga kwa mai ya sabuni, oga kwa mai yale kwanza, ondoshe ile faradhi. Mai khaswaya ni ismul mai, kwa jina la mai ndio yenye kuondosha faradhi. Mathala tumejenga birika pale, tumetia gunia zima la sukari birika, kisha tukatawadhia pale, udhu haupiti kwa sababu pale tumetawadhi kwa mai ya tamu, yale mai ya tamu au kwa lugha ya siku hizo kwa juice. Yenye kuondoa faradhi ni mai yankuliwa mai. Kwa hivyo haikukatazwa kuoga kwa sabuni, lakini ondosha faradhi kwanza. Kuna wengine zamani walikuwa wakisoma tu chuoni, wakihitimu khitma moya, wakimaliza na risala, wakitolewa chuoni. Wakisha kutolewa chuoni, ona huku chuoni umehitimu, mara mtu amepekwa skuli, skuli hakuhitimu, husoma hata kiwa mwanamke au mwanamume, husoma mpaka 8, husoma mpaka form 4. Ushangaza huku ametolewa, amehitimu, amehitimu mswahafu khitma moya, kisa amesoma na risalatul jamia, ametolewa chuoni. Ikiulizwa na chuoni amehitimu, Lakini katika masomo mengine ya kuhitimu waendelea. Sasa wazee walikuwa wakiuliza umeiua kutamba, ilikuwa kuna masala kama haya. Wanazuoni wote wameweka kitabu tohara katika zuo zao, na hadithi imeeleza tuhuru nisfu liman, utohara ni nusu. Liko jambo gani katika dini yetu halina utohara? Humswaki tu, Mtume anena laula anashuka la ummati la amartuhum bisuwaki inda hadrati kulli salati, kama ngalikuwa si uzito kwa umati wangu mswaki ngalikuwa ni amri, tena wakati kula swali ni amri ya lazima. Mswaki ni nini? Si utohara huo? Ono mswaki uko mahala kwingi sana. Swala utaka kuiswali kwa kuipiga mswaki na daraja 70 kuliko ile swala nyingine usiyoswali kwa mswaki. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imeeleza. Kuna ni sunna upige mswaki ukiingia nyumbani, ukitoka nyumbani, ukitaka kusoma Qur'ani, utaka kusoma ilmu. Kuna mwanachuoni mmoja ametunga kitabu kizima fadhila za mswaki tu, mimi nacho atakao naweza kumpa kumwazima akakisoma kisha akanirudishia. Fadhila za mswaki tu ni utohara, ni nusu wa dini yetu. Ilipokuwa ya corona, si alikuwa tuna dharabu chochote, tumeamrishwa kunawa mikono, si tunaendelea kuosha mikono mpaka leo. Corona hakuna tena, lakini sio endelea kuosha mikono. Lakini wale walioosha kwa sababu ya corona wamekoma, corona imeweza kuondoka. Twalikucha serikali ikabidi kwamba sasa si tulazimike, lakini dini yetu ilikuwa imeweza kutufundisha kula kitu. Barakatu taami alwudhu kabla walwudhu ba'dahu, baraka ya chakula ni kutawadha kabla ya udhu na kutawadha kabla. Baraka ya chakula ni kutawadha kabla ya chakula na baada ya chakula, ni utohara wote. Na kula kwa mkono, mkono mvako wewe tu. Ukinena wewe umestaarabika ukala kwa kijiko hoteli, kijiko cha hoteli kimeliwa na watu wangapi mpaka ukipata wewe? Labuda wewe utatembea na kijiko chako, lakini unaona kijiko cha hoteli wa kijiko cha hoteli kimeliwa na watu wengi sana. Mkono wako wewe tu utakao kulia, na mkono ndio una tabia ya kuozesha kile chakula, na ndio chakula utaambia bwana, iko chakula msiteni mikono itaharibika. Kwa hivyo kitasaidia kusaga haraka chakula, kusaidia maida katika kusaga chakula. Zote ni utohara hizo. Sasa dini ya Kiislamu imekamilika. Hakuna mtu yeyote atainua mkono na kwa mahala fulani pana kasoro, hakuna. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, yeo nimeikamilisha, nimewakamilishia nyinyi dini yenu, dini yenu mimi mmeikamilisha. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimeitimiza yulenu neema yangu. Wa raditu lakum alislama dina, nimeridhia Uislamu ndio dini yenu. Kwa hivyo nasi turidhike, man radhiya billahi rabban wa bilislami dina wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula kana ala Allahi haqqan an yurdiyahu. Faida yake ni hiyo, mwenye kuridhia Uislamu ndio dini yake, mwenye kumridhia Allah ndio mlezi wake, Uislamu ndio dini yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wake. Ni haki kwa Mwenyezi Mungu mtu awe amridhie, utaridhiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo swala yaanza hoko katika utohara, kisa tumeelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kutukua udhu. Mtume ametafsiri ile aya inayonena baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum warjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu, mpaka mwisho wa aya. Mukitaka kuinuka kutaka kwenda katika swala, kwanza tawadhani, oshani uso. Sasa uso wapi mpaka wapi? Uso wanazuoni ndio wakatueleza uso ukiosha sehemu hizo tulielezwa na wanazuoni, ndio utakuwa wewe umeosha uso. Uso ni min manabiti shari rasi, ni kutoka mameleo yenye za kitu. Mameleo yenye za kitu ni sehemu ambayo nyezi imeanza kumea, sehemu hii hapa ni kutoka hapo ila dhakani, mpaka katika kidevu. Hono kwa urefu ni tula, ndio kwa urefu ndio uso no. Wa min al-udhuni ila al-udhuni, na kutoka sikio mpaka sikio, sehemu hiyo ndio utakuwa umeosha uso. Tumeambiwa faradhi za udhu ngapi? Ni sita. Ya kwanza nimezoeleza ni hiyo, ni uso, ni hono. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Na angalia siri iliyoko ya Qur'ani. Qur'ani ikitaka kutatua hutatua mara moja. Ni Mungu mwenye mnenaji. Qur'ani ni mazungumzo ya Allah tabaraka wa taala. Pale anapopewa mtumi naye aeleze kitu hakikuwa na tafsili katika Qur'ani, kimeelezwa kijumla na mtume naye akaeleza, basi nafasi imepewa naye mtume sallallahu alaihi wasallam afaidishe, na wanazuoni nao wakapewa nafasi na wao watoe faida. Ndio ukaona neno moja pengine lina maana karibu 40 licha ya Qur'ani, hata mazungumzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, neno moja yana maana makubwa, yana maana mengi na marefu. Lakini hapa Mwenyezi Mungu umenena kabisa, oshani mikono yenu ilal marafik, basi hakuna tena utata, mpaka yule ziwi ziwili kwisha. Kiwi ni hiki, pitisha mpaka katika yule ziwi ziwili. Hakunena toshani mikono, tungalikuwa ikhtilafu ni ndefu. Mkono nikiosha ni hapa ni mkono, mpaka hapa ni mkono, au kuosha izanda ni mkono. Akawa ametueleza ila almarafiki mpaka katika yule ziwi ziwili, mushkili umeshakwisha. Kwa hivyo ukiosha mkono uoshe mpaka yule ziwi ziwili. Wamsa, hiyo faradhi ya pili. Wamsau biruusikum, na kupangusa sehemu ya kichwa kama namna tunavyopangusa, au katika kitabu cha Risala Jamia, au kichwa chote. Na kula kiungo ukiosha mara ngapi? Mtume ametueleza ni mara tatu. Twataya faradhi za udhu. Faradhi ya nne ni kuosha maguu ila alkaabain, pameja kule ila almirfaqaini, huku pia imeeleza ila alkaabain, mpaka yula mato ya maguu mawili, yula mato ya maguu mawili, usioshe chini tu yao wewe ndo zako. Na maguu yaangalie kwanza, pengine yamekanyaga vali, yamekanyaga pefu. Ukiosha maguu angalia, yakikanyaga wali, wali huziwilia mai kushikilia katika ugozi. Ukiwa na pefu, pefu utaziwilia mai kushikilia katika ugozi. Una ngazi ya rangi, rangi ya mafuta. We kazi yako ni ya rangi ya mafuta, lakini kumeadhiniwa uyo msikitini, kwanza uwe na mafuta ya Ulaya, utoe ile rangi, kisha ndio uyo utawadha. Rangi ikikuingia sehemu za unaofaa kutawadha, kama imekuingia shingoni na matumboni haina shida. Sehemu ya kutawadha, rangi huziwilia rangi ya mafuta, ili yale maji isifike katika Ngozi. Kwa hivyo uwe nayo kabisa, una tambara lako ovu umetetea, uitayarishe kabla, ufute fute. Ni kazi ile wafanya kutafuta riziki yako, na swala watakuswali, basi uhakikishe ile swala yako iwe sawasawa, uondoshe zile ambazo kwamba zitazilia mai sisikilie katika ugozi. Yote wanazuoni wametueleza. Na kuna kitu kimoja sasa kimeanza kuenea kibaya sana, haswa kwa mabarobaro, lakini wazee pia wamechangia. Wazee wote walio katika msikiti, kila mmoja huzengea usalama wake, hataki kunena. Jamii yetu katika mambo ya kidini hawaikeri, hata kwa mwana mtu haikeri kuambia ule mwana bwana sasa ameshikilia daraja ndiani bwana, amenipokonya shilingi 100, sasa jaribu kumtahadharisha. Ah, amemweleza mpaka mmechoka, kumbe hayamweleza hata mara moja, yeye hataki kuikera, lakini katika mambo mengine ya kidunia huikera. Sasa jambo nitakalo kulitanabaisha tena limekuwa ni mishikiti mingi, mtu kwa sababu ya asichefue nguo zake, kitambi chake hata kiingie maili ya udhu, kwa hivyo ataingia na suruali ya kipande, mapaja wazi, na watu wote wako msikitini humuona ule ameingia na suruali ya kipande, kisa kitambi amekieka pale, kitambi chake kisingie mai, dini na ichefuke, msikiti na uchefuke, malaika na waudhike msikitini. Ataingia atatawadha na watu wote umwangalia, atakuya pale, atatukua kitambi chake, atakuwa kuswali. Hizo swala zetu zimekuwa zina maana gani ikiwa hatuamrishani mema na kukataza mabaya ndani ya msikiti? Nini hucha kuikera? Kwani alikuwa wewe atakumtukana au atakumweleza kwa hikma? Ikiwa alikuwa atakumtukana, yeye atakutukana. Lakini ikiwa utamweleza mtu kwa njia zake akutukana, akiwa atakutukana umemweleza kwa njia zake, shauri yake. Kwani wewe utukana mara ngapi na mke wako na watoto wako nyumbani? Yeye ni nani ambaye hodhiwi na watoto wake ndani ya nyumba? Mtu humweleza tu, mwanangu, haifai kuingia msikitini ya namna hiyo. Licha na namna hiyo, mwanangu, hata nje haifai. Tupu kwa mwanamume ni zile sehemu ambayo katika swala hafai kuonekana, ni kutoka nusu wa muundi na kwenda huku yu mpaka yule kitovu. Hizi ni tupu. Alfakhidhu aura, Mtume anatueleza mapaja ni tupu, si mpaka mtu atembee tupu kabisa. Sasa tu hai tukiata hali hii, tukifa sisi watu wataingia katika kwa handawea na takalosababisha sisi. Wakati sisi tulipokuwa hai ile mambo tulikuwa tukiangalia tu. Lengo la swala ni nini? Madhumuni ya swala Mwenyezi Mungu ametueleza nini makusudio yake? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala ikiswaliwa kisawasawa, lengo lake huwakataza watu na mabaya. Likuweko katika msikiti mmoja yuzi tu baada ya yana lihisabu watu karibu watatu mpaka wanne, na mmoja nikamweleza, na mimi huzungumza, nikamwambia vaa kitambi chako, hakuvaa, akatawadha namna ile ile, kwa sababu huzitunga zile nguo zake zisichefuke. Sisi tukiinukia tumeelezwa baharia wavuvi wale wa zamani, mtu chombo chake amekitia nanga kule kando. Sasa ili ajihifadhi uchi wake usionekane, yeye hungia katika mai polepole, mai yakimuhifadhi mpaka hapa, nguo yake nayo huinua kidogo kidogo na mai huku muhifadhi, huku hifadhiwa na mai, huku nguo yake ingi mai, huinua huinua mpaka nguo yake ikasikilia hapa tini ni mai, humuoni wewe amehifadhiwa na ile mai mpaka akafika katika kile chombo chake, nguo zake ameziweka hapa, lakini uchi humuoni. Kwa Kwa hivyo nguo zake zimehifadhika, uchi wake umehifadhika. Nini maana ya kuwekwa nguo? Nini maana ya kuwekwa mlango? Kuna maana yake. Basi hayo matoto maswahaba hata choni walikuwa huoga kwa nguo. Mtu huona haya kuangalia uchi wake yeye mwenyewe, yeye uchi wake wewe uonekana na watu wengine. Zile zoo za zamani pia si desturi ile, mtu ameingia katika choo amevua nguo zote ndio hukojoa, si desturi. Zoo zile ziko sehemu nyingi katika ulimwengu. Kuna sehemu nyingine ujengwa karibu zoo 20, kuna watu wengi, lakini wote huteremsha nguo zao na hukojoa, wala wasinajisishe. Ukienda upande wa India au Bangladesh utakuta zoo zile ambazo zile za kuingia haja kubwa na ndogo, kuna zile kama za kwetu zile zimepangwa namna hii, ni zingi kabisa, huteremsha nguo kabisa, wakakojoa, huoni mapaja yao, huoni kitu chochote, na mtu akaitohirisha vizuri. Kwa hivyo dini ni stara, na stara kwa mwanamume ni kutoka mapaja. Mtume na alfakhidhu wa aura, ziweo ni tupu. Licha msikitini kama tulivyozungumza, hata nje hufai kuonekana, hufai kuonekana mapaja yako. Kwa hivyo ndilo lengo la swala. Swala lengo lake kuwakataza watu na mabaya. Sasa tumekoma katika kuosha maguu. Hapo faradhi zimeelezwa ni nne, ya tano na ya sita iko wapi? Ni nia. Nia haikuelezwa katika hiyo aya, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ile inayonena innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Na wanazuoni wote hii hadithi wameeleza mwanzo katika kitabu za Imam Nawawi katika Riyadhus Salihin pia ameeleza mwanzo, hakika amali zote hutegemea na nia. Hiyo ni ya tano. Ya sita ni ya tartibu. Atartibu ni mpango hunu ndio wewe utawadhe. Kwanza kabla utawadhe utie nia, kisa uoshe uso, kisa mikono, kisa kitwa, kisa ndio miguu. Zingine ni sunna. Kusukutukua kupaliza mai pwani ni sunna, na masikio pia ni sunna. Kuna sunanul wudhui na furudhul wudhui. Hapo sasa ndio utakuwa umetawadha. Kabla ya kutawadha, koma pale, ete ile dua. Kuna dua ambayo ukisoma milango minane itafunguliwa kwa ajili yako wewe peponi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Uinue mikono namna hii. Mtume alikuwa akiinua mikono yake mpaka ikionekana vyeupe ya makapo yake pale baada ya kutawadha, na fadhila zake ni hiyo. Dua fupi sana, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Tumalize kwa swala za sunna. Swala za faradhi ni maalum zajulikana, swala tano: ya alfajiri raka mbili, dhuhuri raka nne, alasiri raka nne, maghrib raka tatu na isha raka nne. Basi hizo ndio swala za faradhi, lakini za sunna ziko nyingi sana. Kuna wewe ukiingia msikitini, kuna sunna za kablia na baadia, kuna tahiyatul masjid, kuna salatul witri, kuna salatul istikhara, kuna salatul ishraq, kuna salatul duha. Ni nyingi sana sala za sunna, lakini tushike hizi sunna za kablia na baadia raka 12 tu, ukidumu nazo katika kuziswali Faida yake banallahu lahu baitan fil janna, utajengewa kasri, jumba kubwa katika pepo. Rakaa 12 za kablia na baadia, rakaa nne kabla dhuhuri, rakaa mbili baada ya dhuhuri, rakaa mbili baada ya maghribi, rakaa mbili baada ya isha, rakaa mbili kabla ya asubuhi. Hizo ni rakaa 12. Faida yake utajengewa jumba peponi. Bali kuna na sunna ya haja, hata istikhara, kuna na sunnatul haja. Leo ukiwa na haja haswa kwa Mola wako, una haja yoyote, inna Allah ala kulli shay'in qadir, Mungu ashindwi na kitu chochote, basi utaswali raka mbili. Ukimaliza raka mbili utaita hii dua, la ilaha illallah alhalim alkarim, subhanallah rabbil arshil azim, alhamdulillah rabbil alamin, as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birrin was salamata min kulli ithmin, la tada li dhanban la ghafarta wala hamman la farajta wala hajatan hiya laka ridhan min hawaiji dunya wal akhirah la qadaitaha li ya arhamar rahimin. Haja yako yote itatekelezeka. Hiyo pia ni swala ya sunna, lakini ukiwa una haja. Kwa hivyo mambo ni mengi na wakati umemalizika. Haya tulioyasikia sote tufanye bidii katika kuyatekeleza. Mimi mwanzo mzungumzaji nijitahidi katika kuyatekeleza maslahi yangu, na sote tumekumbushana. Makumbusho Qur'ani imetueleza ni ya nani? Akanena wadhakir, kumbusha, fa inna dhikra, hakika ya makumbusho, tanfaul mu'minin, yamnufaisha muumini. Na ili makumbusho ya kunufaishe mpaka usikize kwa nia hizi tano. Wewe mahala popote waweza kunufaika, lakini unufaike usikize kwa hizi nia tano. Kwanza usikize kwa tawajuhi, na kwa nia ya kusikiliza usisikilize kuangalia aibu ya mzungumzaji, utie nia, usikize kwa tawajuhi. Hata Qur'ani imetueleza hii, wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu, mambo mawili hayo, usikize na upulike. Kuna faida hapo, fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, utapata kurehemewa. Faida ya haya mambo mawili, ukisikiza kwa istimaa na husnul inswati utapata kurehemewa. Mara nyingi watu hawapati rehema kwa sababu mtu hutia Qur'ani dukani kwake kisa akapuuza, hungia katika ile man a'rada an dhikri, au husikiza darsa kwa nia ya kuwapitisha kipindi ama kuangalia mzungumzaji upe udhari upe soko, yeye afaidiki mtu. Hiyo nia ya kwanza, tawajuh. Ya pili ni taadhim. Taadhimi ni kutukuza, ni maelezo marefu katika kutukuza. Ya tatu ni tasdiq. Tasdiqi ni wewe usadikishe yale neno ni ya Mungu na mtume wake. Ya nne ni tatbiq. Tatbiki ni utekeleze kwa kadri ya ule uwezo wako. Ya tano ni tabligh, ule ulisikia ulifikisha na kwa wenzako. Ja'alana Allah min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka alkhayra kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka al-janna ma yuqarribu ilayha min qawli wa amali wa niyyati wa i'tiqad, wa na'udhu bika min an-nar ma yuqarribu ilayha min qawli wa amali wa niyyati wa i'tiqad, wa nas'aluka min khayri ma sa'alaka minhu abduka nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udhu bika min sharri ma sta'adhaka minhu abduka nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa antal musta'an wa alaykal balagh, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.